Amena. Kichwa cha somo kinasema mafuta ya jua la haki. Nikasema mafuta, nikatumia neno upako ili wengine waelewe. Kuna ya aina tofauti tofauti. Kuna upako wa aina tofauti tofauti. Na kila mafuta, kila upako una faida kwa huyo anaohitaji. Kwa mfano, kuna upako au mafuta uponyaji wa magonjwa. Wakati wewe unahitaji mafuta uponyaji wa magonjwa, mwingine haumwi, hahitaji hayo mafuta. Kanisa, mnanielewa? Wakati wewe unahitaji, kuna mafuta ya uzao. Wakati wewe unahitaji uzao, mwingine hahitaji uzao na uzao. Lakini kwa yule anayehitaji uzao, bila shaka atahitaji hayo mafuta. Mwingine anahitaji uponyaji wa viungo, bila shaka atahitaji hayo mafuta. Kuna mafuta ya kibali. Kwa nikasema mafuta yamegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Na kwa nini Mungu ameyagawanya? Ili kila mmoja aweze kupata package. Hakuna eneo ambalo unamhitaji Mungu halina mafuta yake. Kwa leo nataka tuangalie mafuta yanaitwa jua la haki. Haya mafuta ni kwa ajili yako, kwa ajili yetu sisi tunaolicha jina lake. Anasema kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake litawazukia. Naomba nirudie. Kwa mafuta haya ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wale wanaolicha jina la Bwana. Nini maana kumcha Bwana? Kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Ukisoma Mithali 1, hasa kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na kuepukana na uovu. Mcha Mungu hatendi mema akimwona kuhani wa njia tu. Mcha Mungu hutenda mema hata mahali ambapo kuhani wa njia hamuoni kwa macho. Lakini kuna mwingine ni mtakatifu, ni mwaminifu mbele ya kuhani, akiwa huko hayuko hivyo. Huyo sio mcha Mungu. Kuna mwingine akija hapa kanisani mtakatifu kweli kweli, mkute kwenye mishemishe huko, utakataa ni huyo au mwingine. Ina maana huyo hamchi nani? Kumcha Mungu ni kuwa na hofu na Mungu, kwamba hata kama wakamilifu wengine hawanioni, kuhani hanioni, na mheshimu Mungu asionekana kwa macho, ila huona kila kitu mahali popote wakati wowote. Asa kwenu ninyi mnaolicha jina langu, mimi na uhakika unamcha, ndio maana uko hapa. Jipigie makofi kwa kuwa unamcha Bwana. Ukikuta na kupiga makofi wasiwasi kwa wasiwasi, ya maana nasema jipigie makofi kwa kuwa unamcha Bwana. Kwa kuwa unamcha Bwana, jua la haki lenye kuponya katika mbawa lazima likuzukie. Kwa hilo ni eneo ambalo nataka ulione kwamba kumbe jua la haki ni kwa ajili wanaomcha nani? Mungu. Na mcha Mungu ni kanisa. Kanisa ndio lenye agano kati yake na Mungu. Kanisa ni mwakilishi wa Mungu duniani. Uliwahi kusikia ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Japan, au ofisi za ubalozi wa Japan nchini Tanzania? Yaani kanisa ni ofisi ya ubalozi wa mbinguni likiishi viungoni. Linawakilisha sera za ufalme wa Mungu na matendo yake na kazi zake. Viwango unavyofahamu ndivyo vinaruhusu nguvu, ndivyo vinavyoruhusu utendaji wa Mungu. Ukiwa na kiwango kidogo, hata utendaji wako unakuwa nini? Lakini nachotaka kusema nini? Mafuta haya sio ya kawaida. Nikikupaka ukaelewa utendaji wake, haya hayaruhusu adui yeyote akuonee. Kansa hawezi kukuonea, HIV hawezi kukuonea, utasa hawezi kukuonea, mchaa hawezi kukuonea, mashwatwani hawezi kukuonea. Yaani hakuna yote asimamaye mbele yako akakuonea. Hayupo. Sasa jua la haki ni nani? Jua la haki ni Mungu mwenyewe. Kuna wakati Mungu amejitambulisha akiwa ni jua. Asa mimi nitakuwa jua lako. Giza halitakupata kwa sababu mimi nitakuwa jua lako.
Huyu anayesema kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua ni Mungu mwenyewe. Kwanza moja, jua la haki ni Mungu mwenyewe. Unajua Mungu katika utendaji wake amejigawa. Yaani sasa unavyoona mti wenye matawi mengi. Na ndio maana hata alipojitokeza katika majira tofauti tofauti, hakujitokeza kwa sura moja na kwa jina moja. Alipojitokeza kwa Ibrahim mwanzo, alijitokeza akiwa Mungu Mwenyezi. Akajitokeza kwa Musa akiwa anaitwa Nika ambaye niko Jehova. Maana Musa alimwambia, napoenda hao niwaambie nani? Akamwambia, mwambie Mungu wa baba zenu, niko ambo niko amenituma kwenu. Lakini kwa Ibrahim Mungu. Akaja kizazi cha pili kwa manabii, tunamchukua Elia Mtishbi, alijifunua akiwa Mungu wa majeshi, Mungu wa moto. Nabii aliyekuwa na mafuta ya moto, yeye akiomba ni moto. Hebu sema moto. Moto uliotekeleza watu kwa uhalisia, sio ndoto, sio maono. Kwa uhalisia akatekeleza vikosi vya Ahabu. Ahabu aliblow mapigo, watoto wa mjini wanasema. Askari kabisa wametumwa. Akasema na nimekuja kunikamata mimi, haya moto walambe. Ndio maana Yesu wakati Mafarisayo wanamsumbua, wanafunzi wakawa wanamwambia, hao wanakusumbua sumbua, situma moto tu kama Elia. Tuma moto tu. Akaambia nyie hamjui kusudi la Mungu, roho gani mlionayo? Sababu yeye hakuja kuua. Mwana wa Adamu hakuja kuua. Mwana wa Adamu alikuja kuuisha. Nisikia amina kubwa milele. Akasema mafuta niliyopakwa mimi sio mafuta aliyopakwa Elia. Mimi nimepakwa mafuta ya kuhuisha. Kwa kuwa ninyi ni wagonjwa, ndio maana nimekuja niwaponye. Kwa hiyo yeye akasema hii kazi sio yangu, ila Yuka atakuja baadaye atawapelekea moto. Amina, amina, amina. Yesu alipokuja naye alimtambulisha Mungu. Hakumtambulisha kama Mungu wa majeshi wala nika ambao niko, alimtambulisha kama Mungu Baba. Wakasema wewe ni mwema, akasema hakuna aliye mwema isipokuwa Baba wa mbinguni. Alimtambulisha Mungu Baba. Kwa nini alimtambulisha Mungu Baba? Mungu Baba unazungumza upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma, aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanae wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima nini wa milele. Alimtambulisha nini? Baba. Hebu sema Mungu Baba. Unapomzungumza Mungu Baba, unazungumza Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu anayesamehe. Kwa hiyo asingemleta Mungu wa majeshi kwao. Maana unapozungumza jeshi, unanielewa tunachoongea. Umejibu vizuri saa 12. Kwa sababu wale wazee wa kazi hawana mjadala. Kwa nimejaribu kukutafsiri uelewe hizo majira na tafsiri. Yesu akasema Baba, alimtambulisha nani? Mungu Baba, Mungu wa rehema. Asingeweza kumtambulisha Mungu wa majeshi wakati tayari yeye amemtuma kuwaokoa watu na dhambi zao. Mungu wa majeshi angetokea pale, angewateketeza wote. Fuatilia kizazi cha kwanza, cha pili. Walikuwa akikosea anapeleka utumwani, hana cha utani. Wakifanya makosa tu utumwani. Nikagundua Mungu yule wa majeshi anaga utani kubwa. Walikuwa akikosea tu utumwani. Na kuna siku walikosea kwenye Samueli, wakijua sanduku la agano litawasaidia, wakapigwa na Wafilisti. Peleka vikosi, wakafa watu 10,000. Peleka kikosi ya pili, watu 30,000. Walipopigwa wakasema tupeleke sanduku la agano la Mungu wetu. Kupeleka sanduku la agano, wakapigwa na sanduku likanyang'anywa. Wafilisti wakalipola. Wameliiba lile sanduku, wakalipeleka kwenye mungu wao anaitwa Dagon. Asubuhi akakuta Dagon amesalimu, amepiga, ameinama hivi kusujudia sanduku la agano. Na walikuwa na moyo, walikuwa na mioyo migumu. Wakamuinua tena Dagon. Asubuhi akakuta amevunjika vipande vipande. Baadaye akalihamisha tena. Mungu akaanza kupiga ule mji kwa majipu. Mji wote wote majipu, majipu. Si wa mama, si wa baba, si watoto, majipu. Wakalihamisha tena mji mwingine. Yaani unaona kama hapa wakipigwa majipu Ilemela wote wanalihamishia Kiseke.
Kiseke tena wanapigwa majipu, wanalihamishia Usagara. Usagara nao wanapigwa majipu, wanalihamishia Misungwi. Misungwi sasa, jamani, tumekufa. Kwani wameleta huku tena kwetu? Kwa sababu wamesikia watu huko wanapigwa majipu tu. Bwana rejeshe nguvu ya Mungu ndani yako leo kwa jina la Bwana. Mafuta atakao kupaka ya kufanywe sanduku la agano. Narudia, mafuta anayokupaka leo kufanye kuwa sanduku la agano, ili ukienda popote waovu na wenye hila waangamizwe vibaya. Sasa Mungu kizazi hiki, nimalizie hapo niendelee. Nimetafsiri kizazi cha kwanza hivyo jifunua mpaka hapa. Hapa tulipofika, Mungu amejitambulisha kama Mungu wa majeshi, lakini pia ni Mungu Baba, si ndio? Ukisikiliza mahubiri sana mjumbe katika maombi utasikia Mungu Baba, katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mungu Baba amejifunua kama Mungu Baba, Mungu wa majeshi, Mungu wa saa ile siku ile. Ukisikia neno saa ile siku ile, ni majira ya kuhukumu waovu vibaya wote. Kwa sasa hivi amekuja kama Mungu Baba, kwa wenye jeuri ni Mungu wa majeshi. Saa 12 tena yeye sio saa 12, yeye saa 1 asubuhi. Utakukaa ndani humo humo, una njia utajaza mwenyewe. Sema amina kubwa milele. Na mafuta tumepakwa. Kwa anasema kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki lenye kuponya litazukia. Kwa Mungu au maono na agizo. Kwa nilikuwa nafafanua jua la haki ni nani, umeshaelewa, si ndio? Kwa tukisema jua la haki utasema ni nani? Moja ni Mungu, mbili au maono tuliopewa ndio jua la haki. Kwa nini tunasema maono ni jua la haki? Kwa sababu yametoka kwa Mungu mwenyewe. Kila alichokileta Mungu kwa wanadamu ni cha kwake, kina nguvu yake, kina mamlaka yake, kina mafuta yake, kina utendaji wake. Sasa mafuta haya yamebeba nini? Nikuonyeshe mambo matano kwa haraka haraka. Moja, yamebeba nguvu ya uponyaji kila eneo. Uponyaji wa moyo, uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa viungo, wanaita mwili wako. Maeneo unayohitaji uponyaji yako mangapi? Manne au zaidi. La kwanza ni moyo, la pili ni nafsi, la tatu ni roho, la nne ni mwili au viungo. La tano taongezea kazi za mikono yako. Unalima, unafuga, ni dereva, fanya kazi na kadhalika. Maeneo mangapi? Matano. Kwa leo unaondoka na nguvu ya uponyaji. Aliyesema amina kubwa, anachotamani aponywe iwe hivyo hivyo. Nimesema la pili ulinzi. Sema ulinzi. Nani asiyehitaji ulinzi hapa? Kila mmoja anahitaji nini? Ulinzi. Unahitaji ulinzi wa afya yako, unahitaji ulinzi wa familia yako, unahitaji ulinzi kule kazini. Unajua, narudia, nilikuambia maisha maadui ni wengi kuliko marafiki. Unafahamu hiyo? Kwa hiyo nini maana yake? Na maana maisha yanamhitaji Mungu kila eneo ili akutangulia, kuongoza, kuwezesha. Narudia, Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, lakini akupe pia kuwa na moyo wa toba siku zote. Moyo wa unyenyekevu. Jamani, vitu vinapita. Mungu ni wa milele. Magari yanapita, vyoo vinapita, heshima inapita, fedha inapita, mavazi yanapita, sura zinapita. Kwanza sura yenyewe hiyo utaonekana beautiful miaka hiyo 20 na 30, ukianza kuongezeka sura inaanza inakataa yenyewe. Hata ukipiga makeup inaanza kukataa. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha ni kufundisha jambo moja zuri tu utatana. Kuna vitu ukifika maisha fulani vinakuwa kuna utofauti msomi na aliyesoma, aliyenacho na alisionacho. Uliwahi kufanya utafiti huo? Yaani kuna majiri kifika aliyenacho na asionacho wako sawa. Aliyesoma na asiyesoma wako sawa. Hivi kwa mfano mzee wa miaka 60 anaweza kujisifia PhD? Hivyo ni vitu ukiwa kijana. Ukiwa navyo inafika mahali unaanza kula vyakula ambavyo asiye navyo. Kuna walionielewa mpaka hapo.
Maana hata meno kula kuku hayawezi. Waanza kukutengenezea uji. Ambapo uji asiye nacho akikosa chakula ndiye anatengeneza uji na watoto anakunywa. Jamani, hamjaona hao ni wageni? Meno si hayapo, hayawezi kula kuku tena. Utaanza kutengenezwa nini? Uji na mtoli unaka nani. Hii inatufundisha nini? Mungu ni muhimu kuliko vyote. Kuna mahali ukifika umri hata gorofa uliojenga huwezi kupanda kule juu. Inabidi ulale wapi? Chini. Uwezo wa kupanda kwenye gorofa hiyo miguu huwezi tena. Uliyepewa neema shika neno. Ndio maana hekima na akili ya maisha ni kumcha Bwana. Kuna mahali ukifika hata gari huwezi kuendesha tena. Unapelekwa tu kama mtoto mdogo. Twende huku, endesha huku, twende huku, twende huku. Nirudi kwenye somo langu. Kwa hiyo mafuta haya yamebeba nguvu ya nini? Ya ulinzi wa Bwana. Leo unapokea ulinzi wa Bwana. Tatu, mafuta haya yamebeba nguvu ya kushinda maadui zako. Ili ujue maadui wapo, fanikiwa pale kwenye mtaa wako kuliko wenzako wote, kuliko wote pale kwenye mtaa, ndio utajua maadui wapo au hawapo. Ili ujue maadui hawapo, weka duka lako pale, wewe unauza kila siku akawauzi. Ili ujue maadui wapo, fanya vizuri masomo kule darasani. Ukitaka uone maadui wapo, jenga nyumba nzuri pale mtaani kuliko wengine wote. Kwa jamani, maadui wapo, ila tunawashinda kwa nguvu ya Mungu. Huwezi kuwashinda maadui kwa fedha, kwa sababu zile ni roho zinawaingia, hata sio wao. Asa wajapojipanga kupigana nami, Bwana atakuwa pamoja nami, atawapiga maadui zangu. Watakuja kwangu kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Na mimi natamka wote wapangao mabaya, wapangao kukuangamiza, wapangao waanguke, wapangao ufilisike, wakimbie mbele zako na wapigwe na Bwana katika jina la Yesu. Bwana atakupigania wewe, atapigania watoto wako, atapigania familia yako, hata biashara atapigania. Haijalishi watailoga, wataleta ushirikina, watatupa mayai viza, watafanya matambiko, watatamka matamko mabaya, watapanga vikao, hata kuongana fedha wa kuhujumu, hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa mara ya kwanza, hawatafanikiwa mara ya pili, hawatafanikiwa mara ya tatu, mara nne hawatafanikiwa, ya tano hawatafanikiwa, ya sita hawatafanikiwa, ya saba hawatafanikiwa katika jina la Mungu wa majeshi. Wako wanaotamani waanguke kibiashara. Na hata nyumba unapojenga, fanya maombi. Usifikiri kuna mtu unajenga nyumba pale isimama anasikia vizuri. Unakuwa na akili ya kujenga nini? Madhabahu. Hebu sema madhabahu. Kila kitu jenga nini? Madhabahu. Si kila unaona ameshindwa alitamani ashindwe. Niliwaambia hapa alizidiwa ufahamu na nguvu ya nini? Ya rohoni. Kuna wakati mwingine tuna struggle sana. Hujui ni nini? Ni watu na wanadamu. Ndio maana Yesu akasema jihadharini na watu na wanadamu. Si Yesu aliwaambia wanafunzi? Sababu tatizo la wanadamu wachawi ni mtu unamuona. Yaani shida ya mchawi, unisikilize vile niongee leo kidogo. Mchawi tatizo lake ni binadamu kama binadamu wengine. Anatembea kama wengine. Mbaya, hana alama. Umenielewa mpaka hapo? Kama amesoma amesoma, wengine amesoma kama wewe, mwingine ana diploma, mwingine ana masters, ni msomi kabisa. Umenielewa? Mwingine yani binadamu kama wewe, anatembea kama wewe. Na anaongea kwa huruma, mama fulani, mmeamkaje na watoto? Wajukuu jamani hawajambo. Na wakiumwa anasikitika, jamani mjukuu wangu, kumbe ndo kamuwasha. Jamani mjukuu wangu, imekuweje mtoto mama fulani namna hii? Kumbe ndo kafanya nini? Sasa mtu kama huyo unahitaji macho. Hebu sema macho. Na zawadi atakuletea. Letea zawadi. Na usivyo na macho ya rohoni umepofuka. Ndile zawadi unasema hii mama fulani ndio unamvisha. Na mavitenge hayo umenayo makini. Haya kuvisha na mavitenge hayo kwenye sherehe haya Mimi ndio nakutonya leo. Mimi nilimwombea dada moja ambaye alipata mateso kwa miaka mingi na wachawi. Alipewa ungo ule, si unajuaga sherehe zile nani ule wa kupepetea mchele ule. Ule ndio ulimletea shida. Na ushahidi mama kuhani anamkumbuka. Ameteseka yule dada, acha. Piga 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 hawa hapa nini? Ndio tukajua sasa bana huyu alipewa ungo na fulani. Ule ungo ulikuwa na maagano. Mwingine alipewa shuka. Mazawadi ya mweneo makini. Sasa wengine tukifundisha mnajifanya kama mmesoma, wengine kama vile hatukwenda shule. Shauri yako. Ya unaleta vitu nashindwa kuvielewa. Unajua kwani inawezekana nani? Kila mmoja amesoma kwa viwango Mungu alivyomwezesha. Kuna maisha ya rohoni tofauti unavyofikiri wewe. Maadui ni wengi kuliko wewe. Unawezesha mtoto wenzako, mwenzako watoto wake wote wako ndani. Unawezesha, unafikiri anacheka hivi. Acheke yeye ni Mungu.